Wangu, mbona umenuna? Shida nini?
Mama, nimesikia mjomba amekuja. Amekuja kufuata nini?
Yaani wewe kuniuliza mjomba wako kaja hapa amefuata nini hujui? Mjomba wako kaja hapa, nimempigia simu kaja kwa haraka, mimi mwenyewe nimefurahi. Amekuja kusoma barua yako ili tuweze kumaliza hili tatizo mapema. Wewe kuniuliza mjomba wako amefuata nini wewe?
Mama, haikuwa kuna ulazima wote wa kuitwa mjomba. Na wala sikutaka kabisa mjomba ajue chochote.
Unanishangaza sana. Hivi hujajua kama mjomba ni mama? Mjomba ndo anaweza kumalizia tatizo lako lote bila babako kuwepo. Na wala bila nini? Yule ni yani ni kila kitu tunamtegemea hapa ndani. Wewe unaelewa hilo mwanangu?
Karibu.
Wewe ndio kikaragosi ambaye umepewa kipaumbele katika hiyo ofisi.
Mimi sio karagosi, bali mimi ndio kiongozi wa hii ofisi.
Ninachokuomba, sitisha mara moja unachotaka kukifanya. Na tena kaa mbali na hiyo familia. Vinginevyo usalama wako utakuwa mikononi mwangu.
Na unaniuliza kabisa eti mjomba kafuata nini?
Wewe leo tu kwa mimi sitaki. Kwani haiwezekani kama tumsubiri baba mpaka arudi? Mpaka aje kusoma mjomba?
Yaani mwanangu unanishangaza na mnanichanganya kichwa changu kabisa. Mjomba wako kagoma kabisa kusoma barua. Nimemlazimisha anasema hataki na wewe unakataa. Kuna nini hapa? Mbona mnanichanganya?
Mama, umekosea sana. Tena sana tu. Yaani umekosea kwanza, umenikwaza, sijapenda.
Sasa nimekosea nini si uniambie? Mwanangu ananichanganya, hataki mjomba wake. Mjomba mtu kawa ni mkali kusikia swala la barua. Amekataa kata kata. Anasema yeye hawezi kusoma barua. Sasa nifanye nini?
Wesudi, hebu njoo, mbona unapita bila kusalimia? Mbona unaingia ndani bila kusalimia, bila salamu? Hivi kweli mwanangu, ndio ulivyofunzwa hivyo? Una shida gani? Unachanganyikiwa wewe. Angalia mjini kwa shughuli zako utagongwa na magari wewe.
Mzee, kuna kitu hakipo sawa kabisa kwenye akili yangu.
Vitu gani ambavyo vinakuchanganya wewe? Ndio ushindwa hata kuamkia?
Lakini mimi sipo huko kabisa. Muda mfupi uliopita leo nilikuwa ofisini kwangu.
Sawa.
Kuna mtu amekuja pale, ni mtu ambaye mimi simjui, na amekuja kwa hasira sana. Amenipa vitisho na maneno ambayo ameongea yamenifanya niwe kwenye sitofahamu mpaka sasa hivi. Ameniambia kuwa niachane kabisa na hiyo familia, pia nisitishe jambo ninalotaka kulifanya. Kwa hiyo najiuliza ni kitu gani ambacho nataka kukifanya hataki nikifanye. Inawezekana mwisho wangu ukawa mbaya, ndio maana hata akili yangu haiko sawa mzee.
Huyo mtu alikwambia maneno unamjua? Kuna mtu yote mnadaiana kazini kwenu?
Hapana.
Sudi, nimegundua hiyo ni vita ya kimapenzi. Si ndio? Sasa mwanangu nisikilize. Mtafute huyo mchumba wako.
Kaa naye chini umuulize, je, kuna mwanaume mwingine ambao anaye? Kama hamna mwanamume mwingine ambao anaye, basi nakuomba wewe tufanye haraka tufunge ndoa. Tumeshaelewana?
Mzee, sidhani kama hili swala lipo kwenye ukanda mzima wa mapenzi, lakini nitajaribu.
Kingine, fanya haraka.
Ndio dada.
Nashukuru sana ndugu wangu kwa kupokea wito wangu. Lakini wito wangu kukuita hapa nyumbani kwangu ni kuja kukupa taarifa kuhusu mwanao kuwa ametolewa barua.
Sasa nani ametoa idhini ya kuletewa barua Tiva?
Mimi nadhani idhini, makubaliano yapo kwa mimi na wewe mjomba mtu, na ndio maana nikakuita. Mimi nimeipokea, wewe ndio msomaji na ndio mpangaji, tufanye vipi?
Kwa nini mtu analeta barua usimtaarifu? Eh? Kipindi Tiva anakuja kwangu ulinipigia simu, mpwa wako anakuja mpokee. Leo Tiva amerudi, hajachukua hata muda mrefu, ameletewa barua. Umeshindwa nini kunipigia simu? Kaka, kuna barua inakuja. Unakuja kunipigia barua iko ndani.
Kaka, sasa unanishangaza kitu kimoja. Kwani hapo mimi kosa langu ni lipi? Si ndio maana wakati huu nimeamua kukuita na tumekuja kulipanga kwa sababu sina nilichokiamua. Nikizani wewe kakaangu ukija ndio tutajenga, tutajua tufanye nini. Sasa ukiniuliza maswali kama hayo wakati unajua kabisa shemeji yako hayupo, yuko safarini. Kweli?
Labda umenikosea. Tena umenikosea sana. Kuniita mimi barua iko ndani. Eh? Hivi unajua mimi nina malengo naye gani Tiva? Mjomba wangu nilikuwa nataka bado aendelee kusoma. Nilikuwa nataka nimuendeleze hawe na uwezo ili baadaye haji kuolewa. Leo unamuozesha mapema.
Mimi nadhani ujio wako ni kwamba mimi nikukabidhi barua wewe uifungue tuisome kwa pamoja, tujue tunafanya nini. Lakini tena unaniuliza mimi swali wakati mjomba ndio mimi nategemea wewe na mimi ni kitu hiki. Hili ni swali gani kakaangu unaniuliza?
Unamfahamu vizuri yule mwanaume?
Mimi sipafahamu anapoishi. Mimi najua kampuni yake anayofanya kazi, lakini huko anapoishi mimi sikufahamu.
Anafanya kazi kampuni gani?
Kwa mimi nilivyosikia na ninavyojua, yule kaka anafanya kazi katika kampuni ya Sakala, mambo yanayoshughulika na mambo ya furniture za ndani. Ndio kazi anayoifanya. Na mimi sidhani kama eti ile kazi yake anayofanya eti ije msababishe mimi mwanangu kukosa kula. Hilo
Mawazo ya kutaka kumuozesha Tiva futa. Na hiyo barua cancel haraka sana.
yamekuwa hayo.
Latifa, kikubwa kilichonileta hapa ama kilichonifanya nikuite hapa, kuna mambo ambayo kichwani kwangu mimi hayako sawa. Na mara nyingi mtu ukiwa kwenye mahusiano, kitu chochote kikiwa kinaenda tofauti, lazima umtafute mwenzio muweze kuwasiliana. Kwa hivyo nimekuja hapa na swali moja, natarajia majibu ambayo yamenyooka sana kutoka kwenye mdomo wako. Swali langu ni, unaweza kuniambia kwenye moyo wako tupo wangapi?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Maana yangu ni ndogo sana kama ukinielewa kwa kina. Nataka kujua wanaume wangapi ambao unawapenda wewe.
Sudi, mimi nakupenda wewe tu. Na ndio maana nikasema ulete barua ili mradi nioe nitoke pale nyumbani. Kwa nini umeniuliza hivyo?
Shoga yako Mama Kamombo nasikia anataka kufunga sare. Hii shughuli inamuhusu.
Yaani mimi shughuli nishaiweka hadharani huko, rafiki zangu wako leo leo wanasubiria shughuli, wewe unataka kuniletea mambo gani tena?
Wewe unawaza tu mashoga zako. Kwanza kilichotokea hapa nyumbani wewe unakijua. Unatakiwa kwanza uniulize umefikia wapi, umeamua nini. Lakini sio unatoka huko mwanangu mashoga zako, mashoga zako hao wanasaidia nini? Mjomba wako amekataa kabisa kusoma barua. Na huyo mdogo wako ndio hataki kumuona kabisa mjomba wako. Mimi hapa nipo hata sielewi nafanya nini. Yeye ndio msomaji wa barua lakini amekataa, ndio kwanza sema anataka akasome. Leo mwanangu wewe unaalika watu shughuli lelelele, iko wapi shughuli?
Hivi unajua unanichekesha sana. Sasa yule mjomba akikataa kusoma barua, yeye nani mjomba hapa nani? Watu wa kusoma barua wako wengi, majirani tunao kibao. Mjomba? Yaani matatizo nikajua da huyo bi harusi tena ada kakataa kuolewa. Mjomba kusoma barua.
Dhamira yangu ilikuwa sio mbaya, lakini kama ni kweli mimi ndo unanipenda, nashukuru kufahamu. Sina lingine, lakini kama kuna utofauti naomba uniambie mapema.
Sawa. Sawa, nimekuelewa. Sudi, nyumbani kuna matatizo. Naomba niondoke.
Yaani unanichanganya kabisa mwanangu, yaani sielewi kabisa.
Sasa uelewi nini? Tatizo lako unashirikisha mashoga. Alafu mama shoga zako wale washiriki. Hey, minisketi. Bi harusi mwenyewe. Kiboko. Sasa mbona kama kajizaa yeye? Basi asinisalimie mimi, hata wewe mamake uliomzaa.
Ndio yaone sasa. Hayo ndio yaone wewe mwenyewe.
Niona umemwendekeza mwenyewe mtoto tena yai. Adabu hana. Ah, bibi harusi anapita kule na hicho kimini, watu wanajua mtu anataka kuchumbiwa. Kimini, kama anavuka mto mama. Ah, mfuate mwanao muulize kwa nini kapita bila kutusalimia.
Na wewe ni dada. Ungeweza kunisaidia kabisa kuongea na mdogo wako. Sio mimi peke yangu.
Mimi nataka kunichanganya tu kwanza hapa mimi nawaza shughuli nitafunga maturubai mpaka barabarani. Naanza kuniambia tena mjomba akakataa kusoma barua. Tukamuita mzee Mustafa aje na mashehe wawili tumalize shughuli. Harusi si inafungwa tu jamani hapa paka nani nani mjomba nani?
Habari yako mzee?
Sawa, habari za hapa.
Ah, kukwema tu. Ah, mzee, mimi kilichonisukuma kukuita hapa, nahitaji msaada wako. Nahitaji msaada wako wa hali na mali. Kama unavyojua mzee, juu ya maisha yangu mimi nafikiri unajua vizuri hadi hapa nilipofikia. Wewe ndio msaada mkubwa kwangu. Lakini bado nahitaji msaada wako tena na tena. Mzee, mimi nirudi tena kule kwa mtaalamu uliponielekeza mwanzo. Nilifika kule nia na madhumuni ni kuhitaji kupandishwa cheo katika kazi yangu ninayofanya. Ukiacha cheo, nahitaji kuchukua cheo cha bosi wangu aliyekuwa pale juu yangu. Maana mimi nahitaji ubosi pia pale. Lakini nilipofika kwa mtaalamu kuna masharti alinipa.
Una shida gani?
Kilichonileta hapa, nilikuwa natamani kupandishwa cheo kazini na ikiwezekana nichukue nafasi ya bosi.
Kuna vitu navihitaji uniletee.
Vitu gani?
Nahitaji mkojo wa binti ambaye ni bikira.
Sasa mimi napataje hiyo haja ndogo ya binti bikira?
Nyumbani kwako kuna ugeni. Na ule binti ni bikira. Hakikisha unapata mkojo wake.
Sasa kijana wangu umekuwa katika masuala haya mpaka unapata ujasiri wa kumuomba mjomba wako haja ndogo. Hii sio jambo la kawaida.
Baada ya kupeleka haja ndogo, mtaalamu kuna masharti alinipa, lakini magumu sana. Na ndio maana nahitaji msaada wako.
Mtaalamu aliniambia kuhusu kupandishwa cheo ni swala la kawaida kwangu, muda wote nitapanda cheo, lakini akasema unahitaji kuwa bosi. Ili mimi niwe bosi, natakiwa yule aliye juu yangu afe.